Haya, tuangazie gofu ambapo naarifiwa kwamba timu ya Kenya itakayoshiriki kwenye mashindano ya gofu ya bara Afrika mwaka 2025 yatakayoandaliwa baina ya tarehe 24 hadi 27 mwezi Aprili nchini Tunisia, leo ilikabidhiwa bendera ya taifa na katibu katika Wizara ya Michezo Elijah Mwangi.
Timu ya wavulana inawashirikisha Junaid Manji, Nathan Mwangi, Sevi Soni na Justin Ngira, ilhali ya wasichana inawajumuisha Belinda Wanjiru, Hazel Kuria na Audrey Gashora.
I wish to congratulate outstanding individuals whose commitment and determination has paid off and marking them part of the formidable national team. The Department of Sports and the Minister of Sports is fully committed to support junior sports as we look forward to strengthening collaborative with the Junior Golf Foundation to grow junior golf event in the country.
Timu mbili bora kwenye mashindano hayo zitawakilisha bara Afrika kwenye mashindano ya kombe la dunia kwa chipukizi yatakayoandaliwa nchini Japan baadaye mwaka huu.
And our goal this year is to improve on what we did last year. Last year we were number 2 for the girls and we were number 4 for the boys. And we are looking for a podium finish better than that, and hopefully to then play in Tokyo, Japan.
Wakati huo huo, timu ya kilabu cha gofu cha Mombasa ilitoa taji ya mashindano ya Tana Hill uwanjani Royal Nairobi kwa mara ya kwanza. Timu hiyo ya Mombasa iliyocheza kwenye mashindano hayo tangu mwaka 1924 ilitoa ubingwa huo baada ya kuzoa alama 48. Ushindi huo unajiri baada ya timu ya kwanza Mombasa kutoa ushindi kwenye mashindano ya majaribio Jumatatu na Jumanne.
The 15 points came in through great effort. An absolute record. I don't think we've seen any team shoot 46 points. We have been at it with the team manager for over 20 years, and I think this is an absolute record held by Mombasa Golf Club.
The feeling, of course, is not like any other win. We know some clubs have won 3, 4, 5 times, but no one has won a centenary. So the feeling for a centenary is obviously of a different feel.
Mabingwa mwaka 2022 Muthaiga walimaliza katika nafasi ya pili kwa alama 39 na Zoo Vetlab na Kenya Railway zikamaliza katika nafasi za tatu kwa alama sawa 35.